Naitwa Janet Sostenes Mwenda, nimetokea Dar es Salaam kwenye kampuni inaitwa Planet Connect. Sasa hivi tunapozungumza tuko Kilimanjaro na tuko hapa Moshi, sehemu moja inaitwa Shree Hindu Mandal. Kikubwa kilichotuleta huku, kama ambavyo tumekuwa tukiongea siku zote, ni kwamba tumekuja kusaidia mchakato wa kucheza Green Card Lottery. Kumbuka wewe unayenitazama sasa hivi, kama hujawahi kujua, Green Card Lottery yenyewe ni bure, lakini sisi tunakusaidia kufanya ule mchakato, kujaza fomu pamoja na kupiga picha ambayo tunaiweka kwenye vipimo ambavyo vimeelekezwa na wahusika. Sasa nichukue muda huu au nafasi hii kuiomba serikali yangu ya Tanzania. Green Card Lottery imekuwa inatolewa kila mwaka. Ilianza mwaka 1990. Lakini mpaka sasa hivi sisi wa Tanzania tuko nyuma mno ukilinganisha na mataifa mengine. So niiombe serikali yangu kwamba labda tuingilie kati sasa, viongozi wetu ingilieni kati kuwaelimisha wananchi fursa hii ya Green Card Lottery, na kama ilivyo kwa watu wengine, faida kubwa ya wachezaji ambao watapata bahati ya kuchaguliwa ni kwamba wanakwenda kuwa diasporas. Akisha kuwa diaspora tunafahamu faida yake. Kuna uchumi unaongezeka kupitia wao, tunapata dola za kutosha, lakini pia na familia zetu zinapata nafasi ya kusaidiwa na watu ambao tayari wako nje ya nchi hii. Na pia niwatoe wasiwasi wa Tanzania wengi ambao wanafikiri kwamba hii Green Card Lottery ni utapeli au ni kitu ambacho hakipo. Green Card Lottery ni kitu halisi. Wapo watu wengi tu ambao wamecheza na wameshinda. Nitoe tu mfano mmoja ambao nimekuwa nautolea mfano mara nyingi kwamba kwa mwaka jana peke yake, wakati Tanzania tumecheza hatujazidi 9,000, Wakenya walicheza nafikiri zaidi ya 300,000, 400,000. Sisi 9,000 tukashinda 370, 348 kwa mwaka jana. Mwaka huu ambao ndio unaishia sasa wameshinda watu 371 tu. Kenya karibu 4,000. Naitolea mfano Kenya kwa sababu ndio majirani zetu wamekuwa wanatu challenge kwenye mambo mengi. Sasa sisi tunakwama wapi? Ni wakati wetu sasa kila mtu ambaye anafahamu au ana elimu inahusiana na Green Card Lottery amwambie mwenzake faida yake ni ipi. Ukienda Marekani watu wanauliza naenda kufanya nini? Kwanza kile kibali chenyewe faida yake ni kwamba una uwezo wa kuingia Marekani muda wowote bila visa, unaingia na kutoka. Lakini inakupa nafasi ya kuishi Marekani, kinakupa makazi ya kudumu ya kuishi Marekani. Ukiachana na hivyo, kama wewe ni baba, mama na watoto wenu, wanasoma watoto bure. Ukiachana na hivyo, nafasi yako kutokana na talent ulionayo, kutokana na elimu, vile unavyojituma wewe utaenda kufanya kazi. Kuna swali jingine ambalo watu wamekuwa wanauliza, sasa naenda Marekani nani atanipa kazi? Hapana. Marekani inahitaji wafanyakazi, ndio maana zimetolewa hizo nafasi 55,000 kwa dunia nzima, sio Tanzania peke yake, kwa dunia nzima. Sasa isingekuwa rahisi sana kwa Wamarekani kuzitoa hizo nafasi kama wanajua wamezidiwa. Wanapotoa hizo nafasi, maana yake kuna uhitaji wa watu kwenda kufanya kazi kule, kwenda kusoma kule. Ni vizuri tukaitumia hii fursa. Unachangia kwenye mchakato ni shilingi 20,000 kwa single, lakini kwa familia ni shilingi 30,000. Changamoto nyingine ambayo kwa mfano nimekutana nayo hapa Moshi, tumepata familia ambayo mke na mume kabla hawajakutana kila mtu alikuwa na mtoto wake. Kwa hiyo wakaja kuoana. Baada ya kuoana wanataka mama anapojaza fomu yake anataka muweke na yule mtoto mwingine. Lakini kisheria, katika sheria zao huyo mtoto sio wa kwako. Wanataka mtoto wa damu yako wewe. Kwa hiyo kama una mtoto mwingine ambaye ungependa awepo kwenye maisha yako, basi ni vyema ukamwasili kwa kufuata sheria za nchi. Ipo hiyo. Ukienda mahakamani watakupa, au unaanzia ustawi wa jamii, watakupa taratibu mwasili mtoto, alafu ukiwa na hizo document unaweza ukamsaidia kwa kucheza, ukamweka wakati unacheza Green Card Lottery. Lakini kama huna, usimweke kwa sababu inaweza kukusababishia ukakosa wakati unaenda kuomba visa. Kwanza kubwa ni kwamba bado Watanzania hawaamini kwamba Green Card Lottery ni tunasema real, eh? Hawaamini kama ni kitu sahihi. Kwa hiyo wengine wanafikiri kuna utapeli, na ni kweli siku za nyuma kuna watu wametapeliwa, walikuwa wanachajishwa dola 150, 200, na tena anahakikishiwa kwamba nitakupeleka Marekani kupitia Green Card Lottery. Nirudie tena, Green Card Lottery ni bure, iko kwenye mtandao. Ukitaka kujaza kule ni bure. Lakini sisi Planet Connect tunafanya nini? Na kitu ambacho sio kwamba sisi ni wa kwanza kufanya, wapo wengine wamekuwa wakifanya. Lakini sisi Planet Connect tunafanya nini? Sisi tunakusaidia kuijaza ile form.
Kwa uhakika, kwa sababu ukikosea hatua spelling moja tu, maana yake umeharibu. Tunakusaidia kupiga picha yenye kiwango ambacho kinahitajika, vigezo vyao, wana vigezo vyao, kwa hiyo lazima tuvifuate. Hicho ndio tunachokifanya Planet Connect. Changamoto nyingine ni kwamba ni ndogo ndogo, mtu anakuja na kuuliza au anakwambia nikicheza na uhakika wa kupata. Mimi sina mandate au si, yeyote popote utakapoenda akikwambia anakusaidia kucheza, yeye hana uwezo wa kukufanya wewe ushinde. Hii inaingia kwenye draw, jina lako litaingia kwenye draw ambayo itachezeshwa. Baada ya kuchezeshwa, ikiwa umechaguliwa, kuna process zingine zinafuata, lakini kama hujachaguliwa, maana yake umekosa. Jaribu tena mwaka mwingine.
Wale wenye.